Nilikuwa na furaha hata pia katika kufanya kazi. Si ati alikuwa slave, si ati alikuwa anapigwa asubuhi na jioni afanye kazi. Hiyo kufanya kazi ilikuwa inafanya nini? Inamfurahisha. Kwa hivyo anafanya kazi ambayo inamfurahisha, na ile whatever he's gaining, ile mapato ambayo anapata kutoka katika hiyo kazi ni mapato mazuri na yanamfurahisha. Lakini alipozeeka akaangalia nyuma. Anapoangalia nyuma anasema, "What? I've been wasting my time." Imagine. Kazi nzuri, mapato mazuri, lakini akiangalia nyuma anasema ile kazi ambayo nimefanya na ile mapato ambayo nimefanya hayaambatani. It is vain, it is vanity, haina maana. Kwa sababu hiyo yote ambayo nimepata haijanisaidia hata chochote. Yesu alisema kuna ile ambayo haipatwi na moth, haipatwi na rust, na hiyo ni damu yake. Ni damu yake. Damu ya Yesu haiwezi rust. Damu ya Yesu hiyo ukiipata, hakuna kitu ambacho utafanya kazi katika hii ministry ya Yesu ambayo utaangalia hata miaka 50 kutoka hapa, uangalie useme hiyo kazi haina maana. Hakuna, hauwezi. Kazi ya Yesu yote ina maana, na maana yake inaendelea kufanya nini? Iki-increase. Hapa leo tunaweza ona pengine kidogo kidogo, Mungu anaweza tuonyesha the products of our work kidogo kidogo, ndio tusiwe na majivuno. Lakini mimi nakwambia wale watu ambao wamemfanyia Yesu kazi kutoka hata miaka 600 wanaendelea kuchange the world hadi leo, hadi leo baada ya kufa kwao. Na Yesu inasemekana hivi, kitu ambacho pekee kitaonyesha maana ya kazi yote imefanywa katika Yesu ni tukiwa mbinguni milele na milele. Only eternity will show the true value of any work done in Christ. Unaweza kuja hapa tu tuimbie wimbo, uchie up one soul, lakini in eternity you will look and see that that song you sang changed the world.
Amen.
Haukuona, lakini that song you sang, because it is nguvu ya hiyo wimbo imetoka kwa wapi? Imetoka kwa msalaba. Na neema ya msalaba inaendelea tu ikimwagika. Mercies are new every morning. Grace is fresh every day. It keeps on pouring. It just keeps on pouring. Hii inamwagika na inamwagika na inabubujika. It will never end. 2,000 years from now, people will still be listening to probably our kina Jonathan Edwards. You never know which he has strengthened by his spirit. Ukiona Roho wa Mungu amefanya kazi popote, ameifanya na all the holy wisdom that he has. Kwa hivyo hata wewe ndio maana unakuwa encouraged to send this gospel. Hata say one word for Christ, one word. Si lazima ufanye kazi nyingi. Kazi yako si kuconvict mtu, kazi yako si kufanya chochote. Wewe sema neno kuhusu Yesu kwa imani. Kuna watu wameokolewa kwa sababu ya mtu tu kusikia mtu akisema praise God. Hiyo tu praise God, mtu anaokoka. Mtu anazaliwa upya. Be bold in doing works for Jesus. Be bold, be strong. Kwa sababu hiyo nguvu haitoki kwako, inatoka kwa msalaba. And you will know the true value of that word you have spoken in eternity.